Unasikiliza JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Vizuri zaidi.
Mm.
Si kwamba ni jukumu lako kununulia, lakini ukinunulia ni raha zaidi. Ni furaha na nakaa najua mwanaume wangu anajua hizi hali za kike mpaka ameninunulia.
Lakini ah, mm.
Ina raha yake. Mm.
So okay, so tunafaa tugharamike hata kama hatuna.
Si kwamba vitu vidogo vidogo. Unajua wanawake sisi tuna appreciate vitu vidogo vidogo sana.
Mm.
Tuna appreciate sana. Naweza kuwa najua mimi mwanaume wangu hana pesa nyingi ama hana yani yajitahidi, lakini once in a while ile ukienda ukipiga piga mishemishe zako, jamani, shilingi 10 shika hii, kanunue nini, 100 hii, hivyo najua hauna lakini unajituma.
Mm. Naam. Mm.
Kuna mtu mwenye yeye yani kufanya kazi yafanya, lakini hata siku moja wewe hujui ile pesa yake ifanyia nini. Yeye babe, mimi akupenda, ataonana tufanyeje?
Mm.
Tuma hata ni appreciate, najua tu hana lakini anajitahidi.
Sasa tatizo si kugharamika.
Wanaume ni kufanyaje?
Nyinyi gharama zenu ziko juu. Umezungumzia mapeni madogo madogo, lakini gharama zenu ziko juu.
Eh.
Wewe unafanyaga mambo na kichwa kusongwa na pesa ngapi?
Mm. Mm. Cause mimi niko na locks ni 1500.
Sasa 1500 alafu tena wewe nimekupatia 100 inakusaidia nini?
Ndio maana ndio nikatangulia kusema si lazima mimi najua wewe nimedate mwanaume mwenye hana zile nyingi, lakini kile kidogo chenye kunacho, umeenda maskani pale, labda umepata kazi zile kama kufagia fagia mahali, umelipwa 1000.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Niambie tu babe, SMS shika hizi shilingi 50 kanunue SMS. Najua hauna, lakini appreciate kile kidogo chenye unanipatia. Lakini kuna mwanaume mwenye zero, unajua zero hafanyi, yake kila siku nipigie hiyo credit umenunua wewe.
Mm.
We wanaume jitumeni.
Sema sasa Aisha, wewe uko hivyo, lakini kuna wenzako hawako hivyo kabisa.
Hawasemi, hawasemi. Mi nasema kwa niaba ya wanawake wote. Mi nasema kwa wanaumia. Wajua kuna wanawake wengine hawasemi, wanakupima imani wewe mwanaume, wakuone unaenda kwa extent gani unaweza nifanyia.
Mm. Naam.
Wananyamaza kukupima wewe imani. Si kwamba hawa feel, wana feel, lakini ile acha huyu nimpime nione anaweza nifanyia.
Mm.
Umeelewa?
Naam.
Lakini sana wewe ulivyozuzu, wewe ngoja ushtuliwe.
Mm.
Kuna wengine wakushtua na kupuza tu. Na usipofanya yeye ujue kuna mwenzako atakusaidia kufanya, alafu mnakuja mnatukasirikia.
Mm.
Usipofanya kuna mtu atakusaidia kufanya.
Hapo ndo kunakuwaga na matatizo.
Sasa ndio maana kuna vitu vingine si lazima mwanamke akwambie nifanyie.
Mm.
Wewe unafaa kujua huyu mwanamke wangu, wewe tunafaa kuchat. SMS, acha nimtumie tu SMS zile za weekly ambazo ni 1000 tu chat na yeye.
Mm.
Haya, huyu mwanamke wangu unajua yataka yani vitu vidogo, hata lotion ya Nivea, ni vitu vidogo tuna appreciate by the way, vitu vidogo vidogo.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwanaume hafanyi, alafu yeye ndo ana yani ana hasira na ma feelings yajifanya yani yeye kama amekuoa.
Akikupata na mtu anakuja juu.
Anakasirika. Ah, tafadhali mjitume. Wengine wanawake hawaongei, lakini kuna wale ambao yani hawezi kaba, atakwambia mimi babe nataka hivi.
Mm.
Lakini ule yani hakwambii.
Yeah.
Ndio kuangalia kupima wewe imani. Sasa na ukiona huulizwi na wewe watafuta mahali watulia.
Mm.
Mjitume.
Sawa, kujituma tutajituma.